Mtazamaji wa Ayoma TV, tumekutana na mmoja shabiki wa Simba hapa mkoani Tanga, barabara ya 14. Atuambie kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Kwanza brother, umeona ratiba ya Simba na dhidi ya Orlando Pirates, umeiona?
Nimeona.
Bwana, umeitafsiri vipi ile ratiba? Umeona kwenye kigingi au mchekea?
Pale tunatoboa sisi twenda zetu. Sisi tulikuwa tuogopa Mamelodi, tusio wale.
Mamelodi Sundowns na ulikuwa mnaogopa.
Wale sisi twenda zetu. Pale sisi tunatoboa nzima. Sababu ndo tuna shida nayo na mwaka huu tuwaja nayo. Yaani ile shaka hakuna.
Wala haiwasumbui.
Haina tatizo hiyo.
Simba hii inakupa hamasa ya kuona kwamba sehemu yote unaweza kutoboa.
Wewe si umeona juzi biriani lile? Nyama za kutosha. Biriani ilikuwa nyama za kutosha.
Pila kapeti. Pila biliani ile pila ile kwa chini.
Do, ule mpira sio cheza timu PSG, sijui PSG au PSG ile Goma.
PSG walipiga pila kama ile. Yaani duniani kote wanacheza Simba tu.
Simba peke yake. Sasa fea utopolo wa mpira ule fea.
Hawezi wakaupiga mpira ule.
Hawezi. Tuwasubiri tarehe 30 au tuwape 7 waende zao.
Ni mchezo wa dhidi ya Coastal Union hapo kesho. Unaonaje? Coastal wana Mangushi wanaweza wakaribu sherehe.
Coast bwana timu yetu ya nyumbani, lakini watatusamehe. Watatusamehe. Yaani kesho hatuwaache salama. Kesho hawatoki salama.
Wana Mangushi wanatamba bwana, wanasema alama tatu za kwao wataziacha pale Mkwakwani, wanasema alama tatu kama zile wana Simba mjiandae.
Hayo maneno yao tuongea mdomoni. Tena kocha Mgunda. Mgunda kishazoea kufungwa na Simba goli 7, 8 na mwendelezo ule ule utaendelea.
Labda si mpango kwa kuongezea
Mgunda kapewa timu, anaaminika pale kwamba anaweza katibua sherehe ya Msimbazi.
Yeye ndo anaongoza kufungwa goli 7. Yeye ndo anaongoza tokea na Coast afungwa 7, afungwa 8 Mgunda.
Mgunda.
Kwa hiyo ajiandae kesho kuuawa.
Kwa kesho kuna kifurushi kingine
4G.
kipo.
Kama kawaida.
Mmekiandaa kwa ajili ya Coastal Union.
Kama kawaida Coast anaumia. Coast anaumia. Yaani hamna tatizo yote. Hiyo iko wazi. Coast hana timu ya kucheza na Simba kwa sasa.
Leo mtani wako anacheza na Azam FC. Vipi unaonaje mtani anaweza akatoboa Azam Complex pale?
kibogoyo
Mimi namwombea Azam ashinde. Nampa dua zote Azam ashinde leo.
Azam nampa baraka zote.
Baraka zote ashinde. Na Mungu atamjalia atashinda leo Azam.
Kwa ushindi lazima uwepo.
Azam leo atashinda.
Kwa mtani ajiandae.
Ajiandae. Ajiandae. Mtani ajiandae.
Ajiandae kisaikolojia.
Leo atapigwa, mimi najua. Leo Yanga atapigwa najua, na tarehe 30 tutachezea kipigo kingine.
Pointi zitapungua.
Si ubingwa kwetu, ubingwa Simba huu. Yeye katangulizwa na Bedford ya mkaa tu. Watu wanakuja nyuma na fuso.
Wanakuja na mashine.
Wala shaka hiyo haina matatizo.
ila cha kuongezea mwanetu, cha kuongezea bwana, mimi nataka niongezee tu, sisi watu wa Simba, sisi tunapocheza sasa tunakuwa na mashaka kidogo.
Bwana shuka, niambie ndugu yangu.
Kwa hiyo tumeomba wanajeshi waweze kukaa, waweze kutulinda, maana askari pia watashindwa. Sisi tunahitaji usalama ni mdogo kwa kweli.
Mdogo.
Tunaombeni kesho watu washiriki kwa wingi, lakini wanajeshi pia watakuwepo kwa wingi kwa ajili ya kulinda usalama wa watu wa Simba. Waweze kutuangalia kwa sababu sisi ni timu kubwa, na tunavyofanya vikubwa pia vinaonekana.
Kwa mpe ulinzi maalum.
Ulinzi maalum kwa sababu ni special, si ni VIP kaka, hakuna kumenyana. Hiyo ni ukweli.
Simba mnatamba tu.
Huo ni ukweli. Mtoto wetu ni Coast, hatutamwadhibu kikubwa kama goli 7, tutampa hizo goli 2 tu.
Posti ni wa kwenu.
Ni bwa mdogo, mtoto kwa kaka akui.
Kwenu.
Yule tutamlea hivyo, tutampiga hizo goli 2 kiheshima zaidi.
Ili msemkaribu mambo mengine.
Kaka, sisi hatuwazi hapa. Juzi tumeshachukua dola 350,000, sasa milioni 850 ya Tanzania. Kwa hiyo tunachokiomba kwa sasa hivi tuwekewe ulinzi. Tunaomba ulinzi, sio wa askari, tunaomba ulinzi wa jeshi. Kwa sababu sisi ni VIP kaka. Hatuchezi na hao wengine kama hao ndugu zetu tukatoa suluhu, sisi tunachukua.
Alama tatu.
Alama 3 muhimu.
Wana Mangushi wajiandae.
Wajiandae kaka, hapo chao umezaliwa lakini yule anayekuja ni baba. Kaka.
Kwa wajiandae kisaikolojia kabisa.
Huo ni ukweli kwa sababu tutaingia na jeshi kwa ajili ya ulinzi wetu binafsi kaka. Kila mshangiliaji mmoja atakuwa na wanajeshi wawili.
Wana shukrani
Kwa ajili kaka, ni chama kubwa kaka.
ya ulinzi kwa wana Simba. Bwana shukrani sana.
Nashukuru Allah.
Shabiki wa Simba, mzee wangu vipi?
Safi baba, kwema kabisa.
Wema. Basi gari tupige story bwana hapa.
Haya, kwema mwalimu.
Wema. Hebu tuambie Simba unaiona vipi dhidi ya Coastal Union? Wana Mangushi bwana wanasema bwana nyinyi Simba pale Mkwakwani amtoki.
Yaani wale wanakuja kutuongezea magoli. Kwa sababu pale tuna uhakika kufunga goli 7, 8. Yaani uhakika tunao. Japo ni wenetu, lakini lazima kwanza watulie kwa baba. Sisi ni baba yao. Wale ni wanangu.
Wanao.
Lazima niwatulize.
Kwa namkanya.
Namkanya yani atulie. Alitukazia Dar es Salaam kule. Lakini hapa kwao tunamuoneshea kwamba sisi tunajua kwamba sasa 7, 8. Alafu natuomba ulinzi kwa sababu asije akatupiga maiviza. Kwa sababu sisi tutakomesha. Na mtani leo yupo.
Lazima Azam FC anacheza.
Kwa hiyo tunataka Dube amkomeshee yule jamaa mapema tu.
Amalize shughuli.
Amalize shughuli mapema.
Shughuli iishe.
Iishe yani, tubakie sisi wana.
Mengine yaendelee.
Yaendelee baadaye. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba wale tumewatanguliza na baskeli ya miti. Sisi tunakuja na boxer nyuma.
Ha? Kuja na mashine.
Na mashine iko nyuma. Yaani wale tumewatanguliza tu kwamba sisi tunakuja nyuma nyuma. Kwamba sasa hivi tunamaliza hiyo mchezo wetu midogo midogo yote hao. Anaingia na sisi hatoki.
Sasa inasema mtani bwana akimaliza shughuli na Azam FC anakusubiri wewe, akishamaliza shughuli basi ubingwa apewe tu anasema.
Apati. Yaani kama uamini kwanza tuna huyu anachukua 8 leo, yani kesho. Tunampa mzigo wake, sisi tutarudi zetu Dar es Salaam, tutajipanga, tutamsubiria yeye. Yaani yule ni mchumba tu. Yaani hiyo kama anasema Mayele kwa Inonga Baka haendi. Yaani pale hapandi. Tutamtoa yule, tutatafuta na mwingine, atuletee mwingine.
Mmepewa na mmepangiwa na Orlando Pirates vipi? Unaona mtatoboa kwa South Africa wale?
Wale tunatoboa. Yaani sisi Simba tuna nidhamu za oga. Yaani uhakika tunao.
Mnatoboa kwa South Africa pale asubuhi.
Tunatoboa asubuhi tu. Kwa sababu wale watapanga wapige akautataki. Wale zile haziendi kwa sababu sisi huku kote tunajua tuna Kibu Denis, kule nako tunamweka Mjomba Banda. Yaani mambo yani wanaingia. Alafu hapa tuna mzee Kuku Kishingo tunaye anatumbukia mzee wa vichwa. Yaani tunamaliza shughuli mapema, mapema.
Pirates wajiandae kwa Simba hii.
Wajiandae. Hii Simba hii sio ya kitoto. Yaani ni babu kubwa. Simba inaaminika. Sisi ni wabongo original. Yaani kama wao watatoka huko hajajiandaa, hapa ajue sisi ni wenyeji. Hapa wamekuja kwetu hawatoki. Watusubirie huko kwao. Kwa sababu tumeipanga ndege tutaipanda tu. Wameakanyaga kwa Simba.
Kwa Simba. Kupangwa na Simba kama umeyakanyaga.
Yaani mwambie kabisa umeakanyaga kuingia na hii Simba hii.
Sio finali.
Hii robo finali, yani hawatuwezi. Tunamaliza mchezo mapema. Yaani tukienda kwao sisi tuenda malizia malizia tu.
Mnaweka vitu sawa.
Vitu sawa.
Lakini ukishapiga kifurushi cha kutosha.
Cha kutosha. Yaani mzigo wetu tumeuandaa. Yaani huku akija 5, 4. Tunawamaliza, tunabakia kuwasubiria huko kwao. Wakatungoje pale.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu. Mtazamaji wa Ayoma TV, bwana alikuwa mashabiki wa Simba hapa barabara ya 14 mkoani Tanga kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Timu ya Ayoma TV imeshafika kuelekea mchezo huo. Kwa endelea kuwa nasi kwa ajili ya update mbalimbali. Mimi ni Baraka Silvanus, nyuma ya kamera ipo Jafet Alex. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Ayoma TV.